Haleluya, watazamaji na wasikilizaji wapendwa, asante kwa kuwepo kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kuwa nacho kwa ajili ya kumzungumzia mpendwa wa Roho Mtakatifu. Na nianze kwanza kabla ya chochote kumwomba Mungu. Funga macho yako tumwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, wewe ambaye ulitutafuta sisi tulio waovu kwa damu ya Yesu Kristo ukatusafisha na kututakasa na kutustahilisha kusema na wewe. Hata sasa Bwana, ni kwa damu hiyo tunakuja kwako. Takasa mmoja mmoja ya Mungu mkuu, ili maneno haya mema ya Roho Mtakatifu mwema yakapate kutufaa na kutusaidia katika kizazi hiki. Bariki kila mmoja anayeenda kuangalia, anayeenda kusikiliza. Mungu Mtakatifu, kwa utukufu wa jina lako tunatamani kukupendeza katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunazungumza habari za Roho Mtakatifu kama tulivyotangulia siku vipindi vya nyuma. Tunazungumzia Roho Mtakatifu, na unapomzungumza Roho Mtakatifu ni kwamba unazungumza habari za Mungu wetu. Mungu wetu tumesema ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu japo anatajwa watatu hapa, lakini katika Biblia ametajwa kule mwanzo mwanzo kabisa wa Biblia, sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili. Unaona anavyozungumziwa pale, unaweza ukaiangalia kwa wakati wako. Na Yesu mwenyewe alimzungumzia usiku ule wa kukamatwa asulubiwe, katika Yohana 14 mstari wa 16 na wa 17 tunamwona akimsema kama msaidizi. Nirudie tena mpendo wangu, tunazungumzia Roho Mtakatifu na umuhimu wake katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Katika hiyo Yohana 14, 16 na 17 unaweza ukasoma pale kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake pale ya kwamba sitawaacha nyinyi yatima, nitarudi tena kwenu kwa njia ya kumtuma msaidizi. Nitamwomba Baba naye atawatumia msaidizi mwingine, huyu wa kukaa nanyi hata milele. Na wengine kwa bahati mbaya, niseme hivyo kwa bahati mbaya, kwa sababu ukimkosa Roho Mtakatifu umekosa cha muhimu kuliko vyote katika maisha haya, Roho Mtakatifu. Sasa wengine wanasema kwamba ni mtumishi au ni mtume mwingine, lakini Yesu hapa alisema vizuri tu, akasema nitamtuma msaidizi mwingine, manake mimi nimekuwa nikiwasaidia, lakini yeye huyo naye atakuja kufanya kazi hii, ni kama atakuwa mwendelezaji wa kazi niliyokuwa ninaifanya mimi. Haleluya! Yesu Kristo akamsema Roho Mtakatifu kwamba ni msaidizi. Kwa lugha za nyuma huko, msaidizi ni mwingine wa aina yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamsema vizuri tu hapo, akasema yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu. Sasa watu wanaosema kwamba Yesu alimsema mtume mwingine wa mwisho wamekosea kabisa, na kwamba huyu Roho Mtakatifu, huyu msaidizi, angekuja kwa ajili ya kuwasaidia wale waliokuwa wanamsikiliza Bwana Yesu mahali pale, na huyo wanayemsema kwamba ndiye aliyekuja, tumeona wakimsema ya kwamba ni mtu aliyekuja miaka 600 baadaye. Lakini miaka 600 baadaye kile kizazi Yesu alichokuwa anakizungumzia kilishaondoka zaidi ya mara 20, yani vizazi zaidi ya 20 vilishatokea kati ya Yesu alipozungumza yale maneno na huyo wanayemtaja kama msaidizi. Kwa kweli aliposema msaidizi atakuja, siku 53 tu baadaye tunamwona huyo msaidizi akishuka. Na kwa vile Yesu alisema hamtaweza kumwona, yeye ni roho, macho ya damu na nyama hayaonagi roho. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu kutoka mbinguni iliyokuja kumalizia kazi ambayo Yesu Kristo alianzisha, ambayo ni kanisa lake. Kwa hiyo Yesu akamsema kwamba atamtuma akifika kwa Baba, na pia akamsema kama chemchemi za maji ambayo yatamjaa mwamini. Ili mwamini awe na huyu Roho Mtakatifu lazima awe na cha kupokelea. Cha kupokelea utakisoma wewe katika Yohana 7:37, ni kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiu. Utaisoma pale Yohana 7:37 mpaka 39, na utaisoma pia Ufunuo sura ya 21 na mstari wa 6. Utaisoma Isaya pia 55 mstari wa kwanza. Nirudie hayo maandiko: Yohana 7:37 mpaka 39, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 6 na Isaya 55 mstari wa kwanza. Na hamu yangu hapa ni kukuchochea wewe uwe na kiu. Uwe na kiu ya nini? Kiu ya Roho Mtakatifu. Maana hicho ndicho chombo au ndio ufunguo wa kumfungulia mlango katika maisha yako. Ujae kiu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kusisitiza umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, wakae Yerusalemu mpaka ije juu yao ahadi ya Baba. Taisoma hiyo katika Luka sura ya 24 na mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Utaiona pia katika Matendo sura ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Ule mstari wa 8 wa Matendo unaozungumza kumhusu Roho Mtakatifu, labda ni usome kusisitiza. Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kwa nini tupate Roho Mtakatifu? Ziko sababu nyingi sana, lakini mojawapo ni kwamba akisha kuja juu yako unapata nguvu ya kushuhudia, ambapo hilo ndilo hitaji kuu la Mungu wetu, wanadamu waijue Injili ili waweze kuponya maisha yao na jehanamu. Si furaha ya Mungu kuona wanadamu wakienda motoni. Kwa hiyo ili mwanadamu asiende motoni, Mungu hawezi kukulazimisha. Angeweza, angefanya. Hicho ndicho kitu Mungu amejifunga kwa utaratibu wake yeye mwenyewe, ya kwamba hamlazimishi mwanadamu. Wanadamu wakati wa gharika ya Nuhu walihubiriwa kwa miaka 120, hawakutaka kusikiliza. Wakaona kama ilivyo leo tunapohubiri watu wanatuona kama tunacheza. Kwa hiyo anawaambia uongojee nguvu, wakishajaa Roho Mtakatifu na waweze kuambia watu waje kwa Mungu. Ona katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, Mungu hataki hata mtu mmoja apotee, na kuna thawabu kuu kwa watu kuwaongoza wengi kutenda haki, Danieli 12 mstari wa 3. Lakini bado Yesu anasisitiza, anawaambia ngojee. Ni kweli watu wanadondokea motoni kila siku, lakini kabla hujapata Roho Mtakatifu usiondoke, ngojee mpaka aje juu yako. Na kwa hiyo kwa nini wapoteze muda huu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni muhimu ili kujaa nguvu, kujaa ujasiri, na yeye ndiye anayewavuta watu wamwache shetani waje kwa Yesu. Unaweza ukaona tofauti ya mtu ambaye ana Roho Mtakatifu na ambaye hana. Mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ambaye anamtia nguvu na ujasiri wa kuhubiri. Mwangalie Petro kabla ya Yesu Kristo, anaambiwa na kijakazi kwamba wewe ni mmojawapo wa wanafunzi, anakana kabisa kwa kuapa. Unaona? Lakini Petro huyo huyo baada ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, siku ile ya Pentekoste tunamwona akisimama na kuwaambia, nyinyi yule Yesu mliyemuua, sisi ni mashahidi wake. Haleluya! Kwa sababu amejaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukasoma habari za Petro jinsi alivyomkana Yesu, Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka wa 75, pale utasoma jinsi alivyokana kabisa kwamba anamfahamu Yesu. Japo mmoja alisema wewe sikukuona bustanini, ni kama alitaka kumwambia, je, si wewe yule uliyeshika upanga ukamkata yule mtumwa wa kuhani mkuu kule bustanini? 53 tu baadaye akisimama katika Matendo 2 mstari wa 23 na mstari wa 36 mpaka 41, akimsema Yesu kwa ujasiri mkubwa na kusema huyo Yesu sisi ni mashahidi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Jamani, shetani anao ujuzi mwingi sana na uzoefu mwingi katika kuwashikilia wanadamu, kuwadanganya kwanza katika uongo na kuwashikilia katika uongo. Anao ujuzi mwingi kwamba wa miaka mingi, miaka zaidi ya 8,000, akiwadanganya wanadamu kwa mafanikio makubwa. Unaona, mpaka majeshi ya mbinguni, malaika amewadanganya. Nani anamweza shetani? Anamweza tu aliye na nguvu kuliko malaika, ni Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu ndiye Mungu, ndiye ambaye amewaumba malaika, ndio ameumba vyote hivi, yeye ana nguvu kuliko. Kwa hiyo wewe mwanadamu, kumbuka kwamba unamhitaji sana huyu anayemfahamu sana Roho Mtakatifu, nani? Shetani, anayejua, aliye na nguvu juu ya shetani. Wewe mwanadamu huna cha kujivunia katika kushinda vita vya rohoni bila Roho Mtakatifu. Yeye anazijua kona zote za kuwazuia wanadamu kumjua Mungu na kumgeukia Mungu. Huyu shetani anajua kona nyingi za lakini Roho Mtakatifu juu yake anajua jinsi ya kuitegua mitego yake na zile kona zake zote. Kwa hiyo mwanadamu, ni kutie moyo kumtafuta Roho Mtakatifu. Usipende kukaa bila Roho Mtakatifu. Wanaodharau ushauri huu vipi? Tuwaambieje? Maana makanisa mengine anasema hakuna kunena kwa lugha tena, ishapitwa na wakati, na ishara na miujiza imeshapitwa na wakati. Mungu hakukusudia kwamba duniani mwanadamu aishi Ukristo bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikiwa Mungu katika ujuzi wake wote na wema wake na ukuu wake na nguvu zake, yeye anasisitiza mwanadamu usiondoke, usichukue hatua ya kwanza kabla ya Roho Mtakatifu. Je, nikwambieje wewe? Hapana, subiri, ngojea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sasa tunayo bahati moja ukilinganisha na wanafunzi wa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ameshakuja sasa hivi, hatuhitaji kumngojea. Ili kukaa na kungojea, kukaa ghorofani siku 10 ukiomba Roho Mtakatifu aje, hatuhitaji leo. Hiyo sio sehemu yetu. Sisi sehemu yetu ni kupokea tu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja huu wa vita ambapo kuna nguvu mbili zinazopingana, bilioni 8 za wanadamu ziko katika mojawapo kati ya uwanja huu, ama huko wengi wako katika upande wa shetani wakielekea motoni, au wachache walioko katika upande wa Yesu Kristo. Unaitwa uingie katika upande wa Yesu Kristo. Ukishaingia jamani, kuna vita. Hautaweza kukaa, huwezi kukaa katikati. Yule ukishaondoka kwenye kambi yake ukaingia katika kambi ya Yesu Kristo, anaanza kutafuta bahati yake kwamba labda atakuweza kwa njia hii au njia nyingine. Tunawaona wengi wanaotoka huko kwenye kambi ya shetani wakija wakawa wanasema shetani alikuwa anawatumia kwamba wapambane na Wakristo waliokoka. Wale ambao wako nusunusu hawajishughulishi nao. Unapoona majaribu yako ni makubwa, mpendwa, usishangae na kushtuka. Shetani hana muda na wale ambao wako katika kambi yake. Kwa hiyo hakuna nafasi ya katikati. Kupigana vita hii ni lazima, na wengi wa wanadamu wanaweza wako upande huo wa uovu, Mathayo 7:13, lakini Mathayo 7:14, njoo katika mlango ule mwembamba na njia nyembamba, upigane vita hivi vizuri, na ni kwa kumtumia Roho Mtakatifu. Na bila Roho Mtakatifu, kumbuka, maisha ni jangwa, ni tasa, hayazai chochote. Na nia ya Mungu ni kwamba kila mmoja wetu aweze kuzaa matunda. Roho Mtakatifu unamhitaji sana mtu wa Mungu, na kwa hiyo mimi kabla sijamaliza nikwambie tu ninakukaribisha. Huyu Roho Mtakatifu yuko kwa yeyote atakaye, yeyote aliye na kiu aje anywe, ateke maji ya uzima bure. Haya yanatolewa, maji haya ya uzima yanatolewa bure. Chemchemi za maji ya uzima zinatolewa bure, kama alivyotuambia katika Yohana 7:37. Kwa hiyo mtu wa Mungu, natumaini mpaka sasa una hamu ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Karibu tuombe pamoja sasa. Kitu cha kwanza, uache dhambi, umkaribishe Yesu maishani mwako, uwe na kiu ya huyu Roho Mtakatifu aweze kushuka juu yako. Yeye mwenyewe ana kiu sana kuingia katika maisha yako. Mungu anatamani sana kumshusha katika maisha yako. Luka 11:13 anasema, si zaidi sana Baba atawapa ninyi mnaomwomba Roho Mtakatifu, wale wanaomwomba. Kwa hiyo na wewe najua kama utatamka pamoja na mimi sasa, Mungu ataenda kukujaza. Niombe sasa. Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa Roho Mtakatifu, huyu msaidizi anayetutia nguvu ili tuweze kuwa na ujasiri na kuweza kuwavuta watu kwako na kutuwezesha. Karibu Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba kila mmoja wetu, samehe maisha yetu, takasa dhambi zetu, tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kila mmoja msikilizaji na yule mtazamaji anayenitizama sasa, ninaomba Bwana, wewe gusa roho yake na umsamehe maisha yake. Halafu Bwana yeye anakuambia hivi, Mungu Baba, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unakaribishwa Roho Mtakatifu katika mwili wangu. Hili ni hekalu lako, hii ni nyumba yako. Njoo Roho Mtakatifu ukae, tuyafanye mapenzi ya Mungu Baba, kuwavuta wenye dhambi mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya, amen. Tuwa Mungu, ninaitwa James Nko na namba yangu ya simu ndio hiyo 0688 688 882. Narudia, naitwa James Nko na namba yangu ya simu ni 0688 688 882. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kinachofuata.